Viongozi walioapishwa ni Ibrahim Mzee Ibrahim kuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP.
Mimi Ibrahim Mzee Ibrahim naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Ibrahim Mzee Ibrahim naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtii kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi wa mashtaka, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar bila ya kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Jaji Rabia Hussein Mohamed kuwa mwenyekiti wa mahakama ya rufaa ya idara maalumu za SMZ.
Mimi Jaji Rabia Hussein Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Jaji Rabia Hussein Mohamed naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu serikali ya Zanzibar katika kazi yangu ya mwenyekiti wa Mahakama ya Rufaa ya Idara Maalum ya SMZ, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Asha Ali Abdallah ambaye anakuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa katibu mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Mimi Asha Ali Abdallah naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika Wizara ya Afya, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Wengine ni Yakut Hassan Yakut ambaye anakuwa katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Mimi Yakut Hassan Yakut naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na Seif Shaban Mwinyi ambaye anakuwa naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, anayeshughulikia utumishi wa umma.
Mimi Seif Shaban Mwinyi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kazi zangu za naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ninayeshughulikia masuala ya utumishi wa umma, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla hiyo ilifanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, Jaji mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, mwanasheria mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said, mawaziri, manaibu mawaziri, kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hamis Haji. Wengine waliohudhuria ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, wakuu wa vikosi vya SMZ, meya wa manispaa ya mji wa Zanzibar Khatibu Abdurrahman Hatib, washauri wa rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa serikali. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.